Kwanza mimi nakushukuru ndugu zangu kwamba kwa kuitikia short notes yangu, mmekuwa tukifanya kazi vizuri na nyie, baadhi yenu mshafika Zanzibar, mshafika Pemba. Kwa kweli nimefurahi, nimeona leo natokea Dodoma, kama mlivyojua tulikuwa tuna vikao vya kitaifa. Tukasema basi kabla sijarudi Zanzibar tuonane, na ukizingatia kwamba kupitia mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ameshatoa tarehe ya kampeni, nadhani tarehe 28 Agosti, si ndio? Tukaona tuonane basi na ndugu zangu tuzungumze mawili matatu, kama na nyie mna jambo lolote basi mtaniuliza, lakini lengo kikubwa ni kutaka kuendelea mashirikiano yenu. Tumekuwa na mashirikiano mazuri kwa muda mrefu, nadhani hamna hata mmoja wenu ambaye ananifika nisimjibu kwa lolote. Tunazungumza, tuna share. Kwa hiyo kikubwa amesema leo nionane na nyinyi ndugu zangu kabla sijarudi Unguja, lakini kikubwa kwamba nimeonana na nyinyi ni watu muhimu sana katika nyanja za kisiasa. Huwezi ukafanya siasa bila kukutana na watu kama nyinyi, na hususan sasa hivi kwenye hii social media, mitandao ya kijamii ndio imekuwa ndio kwenye mijadala mikubwa ya kisiasa kuliko mtu kusubiri gazeti akasoma akasubiri news tu kwenye taarifa habari. Kwa kweli jambo kilitupa kwenu lina enea mara moja watu kupata ujumbe. Kikubwa nataka tuendelee kushirikiana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajua umuhimu wenu, na mimi kama mwenezi taifa ninayefanyia kazi zangu Zanzibar, basi najua umuhimu wenu, na kwa bahati nzuri kwangu mimi nina jukumu kubwa zaidi, kwa sababu kwa upande wa Zanzibar mimi nina wagombea watatu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye anapigiwa kura kote, na makamo ama mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza, na Rais wa Zanzibar. Huku wenzetu bara mna Rais wa Muungano kwa upande wa CCM na makamo ama mgombea mwenza. Sasa uwepo wenu, mashirikiano yenu na mimi kwa kweli ni makubwa sana. Tunataka tuone mnatusaidia kwamba kwa upande wa chama changu, mimi nakisemea chama changu na wengine wana ya kwao, lakini nataka kusema kwamba nahitaji kuona kazi zenu zinafanya kazi vizuri. Nataka kuhakikisha kwamba taarifa za mwenyekiti wetu wa chama na mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi zake zote zinapata nafasi vizuri tu, pamoja na Dr. Mwinyi kazi zake, na pamoja tunapoelekea kwenye kampeni, of course tutakuwa tuko pamoja. Kwa maana hiyo, pamoja na mgombea wetu mwenza, kwa maana yake Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Kwa maana nataka kuona activities za kila siku za viongozi wetu wakuu. Na lengo kubwa ni nini? Unajua hawa viongozi wetu wamefanya mambo mengi tu makubwa. Na ukiyataka kuhesabu mambo ambayo aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni makubwa sana. Ni mara chache kumkuta kiongozi anayechukua nafasi akaendelea na miradi mikubwa ya mwenziwe. Kila mtu atataka aanzishe ya kwake ili aache legacy. Lakini umama nyewe wenyewe mmeshuhudia. Ameichukua hydropower Mwalimu Nyerere, hydropower ulikuwa na asilimia kama 19 tu. Sisi ndo tunajua tuliokuwa kwenye vikao vya juu. Ameukamilisha mpaka asilimia 99. Maana yake ni nini? Imepelekea sasa hivi Tanzania hatuna shida ya umeme kwa maana umeme. Tuna shida ya kusafirisha umeme, kujenga zile main line za kusafirisha umeme kuenea katika nchi yetu yote, kwa sababu nchi yetu ni kubwa sana. Kwa maana hiyo sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kujenga main line za kusafirisha umeme ili kila kijiji, kila tarafa kiunganishwe kwenye gridi ya taifa. Kazi hiyo inaendelea na inafanyika vizuri. Lakini nyinyi mmeshuhudia pia katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, mashule, zahanati, vituo vya afya. Lakini Tanzania ukichukua viwango vya kimataifa kupitia TIC, Tanzania Investment Centers, Tanzania imekuwa the top highest nchi ambayo wameonyesha wawekezaji wengi kuja kuinvest Tanzania. Automatically unaona jinsi kazi kubwa ambayo mama aliyofanya kuvutia uwekezaji, na ukivutia uwekezaji tunavutia ajira kuongezeka kwa wingi. Kwa maana haya yote kama Watanzania tunapaswa kuyatangaza, Watanzania wajue, sio watu wengi wanaojua, wanaona ni business as usual tu kila kitu, lakini kazi kubwa imefanyika. Leo Tanzania unaona kuna maeneo ya nchi yetu walikuwa hafikiki. Mfano ndugu zetu wa kanda ya Ziwa walikuwa wanapata tabu sana kule Ukerewe na kule Sengerema kwenda. Tumeshuhudia daraja kubwa kabisa Ambalo Afrika Mashariki na wakati hakuna daraja kubwa kama lile la Kigogo Busweswe limekamilika sasa hivi. Watanzania wanatumia, wanarahisisha shughuli zao za kibiashara na kiuchumi. Lakini umama ameunda meli nyingi tu katika maziwa yetu yote. Kwa maana tukisema hawa watu tunawasemea kwa haki, kwa kazi kubwa aliyofanya. Leo ni mashahidi, ilikuwa kwenda makao makuu ya nchi yetu, katikati ya nchi yetu Dodoma, tulikuwa kwa basi tunachukua masaa 12, masaa 13. Leo tunaenda kwa masaa 4 tu SGR, na tayari vipande vingine vinakamilika. Kwa maana tunapomsema kwamba kwa nini tuzungumze kazi zinazofanywa na viongozi wetu, tuna sababu. Lakini kwa upande wa Zanzibar, Zanzibar the same. Zanzibar nikwambieni nyinyi kama hamjui, mtandao mzima wa barabara kwa mfano Zanzibar tuna kilomita 1380. Dr. Mwinyi peke yake ameshajenga kilomita 1000. Can you imagine? Tangu tumepata uhuru au tumefanya mapinduzi 64. Kwa maana Zanzibar hakuna barabara yoyote ambayo haitojengwa kwa lami. Na maelekezo ya Rais Mwinyi lazima tujenge kwa lami. Na angalia, mkitaka kupima nyinyi kama waandishi wa habari, ukitizama ilani ya CCM imemwelekeza Dr. Mwinyi, kitabu chetu cha ilani hichi kina kurasa 303, lakini tumemwambia ajenge kilomita 196, yeye kajenga kilomita 1000. Sasa angalia haya mafanikio, lazima Watanzania wayajue, lazima Watanzania wayasikie. Lakini kuja kwenye sekta ya elimu, Dr. Mwinyi nini amefanya? Kwenye sekta ya elimu tu peke yake, Dr. Mwinyi tulimwambia ajenge vyumba vya kusomea watoto ama madarasa 1500. Yeye ameshajenga 5000. Mnaangalia ndani ya kipindi kifupi hichi jinsi mabadiliko. Leo Zanzibar tunakwenda kwenye viwango vya kimataifa. Maana yake ni nini? Viwango vya kimataifa kupitia UNESCO, shirika la elimu na sayansi duniani, linataka kila darasa wasizidi watoto 45. Huku ndipo anapoelekea Dr. Mwinyi. Maana yake ni nini? Anakwenda kufanya watu wote wasome mkondo huu mmoja, hakuna kuingia shift mbili. Sasa haya yote yanataka lazima yasemwe, lazima Watanzania wayajue. Lakini unakuja kwenye, ukiacha sekta ya elimu, ambapo njoo kwenye sekta ya afya. Unajua ili taifa liendelee liimarike, lazima wananchi wake wawe na afya bora. Dr. Mwinyi anaingia madarakani, tulimwambia tutengeneze hospitali kama 4 tu, zikiwemo zile za zamani kufanyia renovation, matengenezo. Dr. Mwinyi amejenga hospitali za kisasa 10 kila wilaya, na kila hospitali ina vifaa vyote kuanzia CT scan, MRI, X-ray na vipimo vingine vyote. Lakini sasa cha kushangaza, haya yote yanafanyika bure. Si kwa maana bure, serikali imeajiri kampuni maalum ya kutoa vipimo vya afya. Leo unachekiwa vipimo vyote unavyojua wewe bure, serikali inalipa, na dawa bure. Kwa mfano, zamani ilikuwa Zanzibar wagonjwa wa matatizo ya figo haya, ile dialysis kusafisha figo ilikuwa mpaka Dar es Salaam, tena kwa pesa. Live sasa hivi Zanzibar ni bure, wagonjwa wanatoka Tanzania bara wanakuja Zanzibar. Tuna zile mashine 15 pale Mnazi Mmoja, tuna mashine 10 pale Lumumba, na Pemba tunazo kama 7. Lakini Dr. Mwinyi amejenga pia kila hospitali kubwa ya wilaya, amejenga nyumba za watumishi wa afya. Zamani ilikuwa daktari kitokezea case emergency mpaka apigwe simu aje na ambulance ikamchukue mlete. Leo anaingia, wametengezewa nyumba ina full furniture. Kwa maana hiyo haya tunayosema, kwa maana hiyo haya ndiyo tuliyoahidi wananchi katika ilani 2020. Sasa hivi tunarudi kwa wananchi kwenda kuambia kwamba haya viongozi wetu wameyatekeleza kwa 100%, na ndio maana mtuchague. Kwa maana nikuombeni sana ndugu yangu, mambo yako mengi sana. Maana hapa amesema leo tukimaliza tupate muda wa kufanya discussion na tutapata lunch hapa hapa kwa pamoja. Kwa maana hiyo ninachotaka kusema kwamba kwa nini nimesema nikutane na nyinyi. Moja la Mtanzania yote anatakiwa awe mzalendo. Na si kama mzalendo tusifie tu, hapana. Pale tunapokosoa mseme, lakini pale tunapopatia pia mseme, na mseme kwa nguvu zaidi. Maana kuna watu wengine wanapotoshwa hawajui, inaonekana kama nchi haijafanyika chochote. Haya ndiyo nilotaka ndugu zanguni nikusisitizeni kwamba nataka mashirikiano yenu, tufanye kazi kwa pamoja. Mimi kupitia idara yangu na wasaidizi wangu mbalimbali tutakuwa pamoja na nyinyi. Ndio maana hapa leo hata email zenu tutazichukua, Tutakuwa tunakutumieni na mambo mengine yatafuata kwenye kazi. Kwa maana kikubwa nilichotaka kukutana na nyie leo, just ndugu zangu, ni kwanza kukupongezeni, mnafanya kazi vizuri, kazi tunaziona, mmekuwa wazalendo, lakini mmekuwa pia kwa upande wetu sisi kwamba mnatusaidia kuona taarifa zinatoka mbalimbali, siku wenzangu mimi mwenezi na wenzangu wengine na viongozi wengine. Kwa hiyo mimi nisichukue muda mrefu sana, kikubwa nilikuwa nataka kuzungumza ni hayo. Nikupongezeni, tuzungumze hapa, tu discuss ili tukitoka hatua moja tunaelekea kwenye kampeni. Basi tutakapokuwa tuna jambo mtakuja the team Zanzibar, sawa. Tutapokuwa na jambo huku bara tutakuja the team, tutafanya kazi kwa pamoja, na mimi nikuahidini tutakupeni mashirikiano ya hali ya juu. Baada ya kusema hayo, mimi nikushukuruni sana. Unajua chama chetu ni kikubwa, na mliwahi kumsikia katibu mwenezi taifa Amos Makalla kwamba akisema kwamba mara hii waliojitokeza makada wetu ni wengi sana ukikompea, na bahati mbaya ule tulipokuwa tuna mkutano wa tarehe 10 na nakumbuka ilikuwa 19 ile Januari, ule mkutano wa Januari, mkutano mkuu, tulifanya mabadiliko ya katiba. Tulifanya mabadiliko ya katiba kuongeza wajumbe watakaopiga zile kura za maoni kama mtakumbuka, lakini tukaongeza sehemu ambayo vikao vya uchujaji, tukasema kwamba pamoja na yote hayo kamati kuu itateua majina yasiyozidi matatu kwenda kupigwa kura ya maoni. Kusoma katiba ibara 101 kifungu cha 39 ndogo 39 mpaka 40 ambayo ndio inaelezea mamlaka tuliyoipa kamati kuu kushusha majina zaidi ya matatu. Chama chetu kina utaratibu. Sasa tukaona baada kuona wanachama wengi na wote wana sifa. Kwa mfano nyewe nikwambieni, kuna maeneo nafasi ya ubunge wamejitokeza zaidi ya watu 30 au 40 hivi, alafu watu wana sifa nzuri kweli. Hapo unashusha majina matatu, haki hiyo? Na wewe umesema umetoa mwanga, yani uwanja mpana wa demokrasia, watu wajitokeze. Kwa kweli makada wamejitokeza wengi sana. Kwa mfano kule Zanzibar tuna watu walijitokeza kuchukua fomu 2098. Sawa. Sasa kini imagine wenzetu hawa kama ACT watu 300 tu. Tena wengine nafasi, sisi kule nafasi moja wanafika watu 15. Na wote wana sifa na wote ni makada. Maana yake nini? Kwanza ishara ya chama chenyewe kukubalika na makada wake. Lakini imani ya wanachama wanajua bwana, kutokana na CCM kutenda haki na kusimamia misingi, anaamini atapata hiyo nafasi. Kwa maana hiyo, kwa busara ya mwenyekiti wetu, na hapa lazima tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutaka mchakato huu uende kwa wananchi wenyewe na makada wetu. Na kwa maana hiyo ule mkaona tukaitisha mkutano, na bahati nzuri mkutano ule uliomaliza tarehe 29 na 30 tulifanya mabadiliko ya kikanuni. Tukasema pia tutakuwa na vikao vya kitaifa kwa njia ya mtandao. Kwa maana ikitokezea kama dharura, basi tunaitisha mkutano kwa njia ya mtandao, na tulifanya sasa, tukafanya mabadiliko madogo tu pale katika kile kifungu cha pale, tukasema sasa kamati kuu itashusha majina matatu na itakavyoona inafaa, ili kuipa fursa sasa isikwame pale katika majina matatu tu, na itakavyoona inafaa. Kwa maana hiyo sasa kamati kuu inaweza kashusha majina, kwa mfano kama kuna watu 40 inaweza kashusha 20, inaweza kashusha 30, ama inaweza kashusha yote, wananchi wakaamua wao wenyewe kwa makada wetu. Tena sije kwa tena baadaye tunarudi huku, maana unajua kuna wanaharakati wengi, wengine hawana hata ajenda, watasema oh, mmekiuka katiba yenu wenyewe, mmesema watatu mmeleta. Sasa unajua bwana, Tanzania changamoto yetu ni hiyo. Hatuna watu wanaofikiria nchi itaenda mbele kutoa mawazo ya kiuchumi na nini. Tuna watu wao kukosoa tu, sio kusifia wala kupatia. Kwa hiyo tukasema tusiingie kwenye mgogoro, tuweke kabisa kwenye katiba, tufanye marekebisho, tufanye ile amendment ndogo ya kusema sasa kwamba kamati kuu itashusha majina matatu na itakavyoona inafaa kwa maeneo mengine. Kwa swala lako hilo nimelijibu hivyo. Ni Elia ndugu yangu, bahati nzuri unatokea kwenye chombo ambacho ni bosi wako. Si unatokea Uhuru. Chombo chetu cha chama. Kwa kweli mimi nakupongezeni nyie kwanza Uhuru. Kuanzia Uhuru Media, Uhuru FM, mmekuwa vipindi vyenu mnaelezea, tarajieni makubwa zaidi. Kule sisi tuna msemo, kazi na utu, tunasonga mbele, uongozi unaoacha alama, ama yajao ni neema zaidi. Mimi nikuhakikishie kwamba huu mwaka mmoja tunaendelea uchaguzi, Tutakuwa na makubwa zaidi, lakini ilani hii tunaenda nayo mpya, tutakuwa makubwa zaidi. Tunatarajia ikifika 30 30, changamoto zote unazozijua wewe za Zanzibar kubwa zimebadilika. Kwa mfano, Dr. Mwinyi kwenye suala la miundombinu, kwa maana ya ukiacha barabara niliyosema, makazi bora, Zanzibar inaenda kuwa na nyumba zaidi ya 20,000 za kisasa. Ile Michenzani kama mliofika mnaiona ile Kikwajuni na Kilimani, ile nyumba alijenga Mzee Karume, zote zile zinakwenda kupigwa mchi, zishapitwa na muda, tunakwenda kujenga, tunakwenda angani zaidi. Kwa maana hiyo programu ya Rais Mwinyi katika maendeleo ya kuijenga Zanzibar ni kubwa. Ukiacha kwenye majengo, leo nikwambie ni hakuna East African Center. Dr. Mwinyi anajenga viwanja 15 vya kisasa. Kwa maana unaona mashindano yote ya kimataifa yanafanyika Zanzibar. Kwa maana tunajenga vile viwanja vikubwa ambao tutakuwa na kiwanja kikubwa ambacho kinaweza kuchukua watazamaji zaidi ya 45,000 kwa wakati mmoja. Sidhani kama kuna uwanja Tanzania hivyo ambao tunatarajia tutachezea AFCON ya 2027. Hii CHAN tunaanza kesho kutwa viwanja vya Amani, na timu zote ulizoziona zilizokuja hizo zimeomba kutumia viwanja vidogo vidogo vile vilivyojengwa. Nadhani nimetembea mmeona vile vya kisasa kwa kufanyia mazoezi. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi katika kuwekeza, kuijenga, kuibadilisha Zanzibar amedhamiria. Kila pahala mnaona panajengwa, mpaka hata katika mifumo ya kufanya biashara, masoko ya kisasa. Leo Zanzibar kuna soko kubwa, hata huko hakuna. Hili la Kariakoo leo ni ndani. Soko la Korekwe bro linachukua wafanyabiashara zaidi ya 7,000 wakati mmoja. Bali wengine hao wote wana nafasi hao. Unalikuta wapi soko hili? Lakini kuna Jumbi, kuna pale pale. Kwa maana mimi nikuhakikishie kwamba maono ya Rais Mwinyi kwa Zanzibar ni makubwa mno na inakwenda kubadilika. Na bahati nzuri nyinyi mtakuwa mnakuja mara kwa mara, na kwenye kampeni tutakuwa na nyie, mtaona kila ambacho, na mimi si ndo mwenezi, labda ndio nimetumbuliwa, kama nitakuwa mimi niko bado mwenezi, mtapata, mtazunguka na nyie. Na mimi bahati nzuri napanga, kwa sababu moja katika programu yangu hapa nimepanga kufanya tour na wasanii wote ambao wametunga nyimbo za mama pamoja na za Dr. Mwinyi. Tunataka twende Zanzibar wote, tutafanya tour kwenye miradi tu, na nyinyi nitakupeni ofa hiyo, mje mtembelee muone. Sema kama mwenezi anampigia debe tu, sisema Dr. Mwinyi na Dr. Samia, muone kazi nzuri iliyofanywa na Rais Mwinyi. Nitakualikeni, tutaratibu ile swala, tutakwenda muone kazi nzuri katika kila eneo ambayo iliyofanyika. Kwa hiyo sio na shaka kwamba miaka 5 ya Dr. Mwinyi tena, kwa sababu atachaguliwa tu, ni mgombea na mvuto, anapendwa ukilinganisha na huyu jamaa huku humu hamna chochote. Sisi nakuhakikisheni kwamba Dr. Mwinyi anatoboa tena, anatoboa zaidi ya asilimia 95. Watu wanaona. Unajua Waingereza wanasema action speaking more than word, si ndio? Vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Watu wataona, wacha wapige mayowe chovamu, watu wataona wenyewe. Kwa maana hiyo matarajio ni makubwa na usio na shaka hiyo. Sasa uwezekani na hapa karibu tu nusu saa tu unavuka na boti unaenda unapata, yani unaweza kwenda asubuhi saa 1 ukapata huduma, boti ya saa 10 ukarudi tu. Sawa. Kwa mimi niseme kwamba Watanzania wana haki. Hii yote ni nchi yao. Watanzania ni wamoja. Wanaweza kupata huduma popote pale shafahamu bila tatizo lolote. Swala lako subiri, usiwe na wasiwasi. Mimi najua kila kitu kishakaa sawa. Si muda mrefu mtamsikia Amos Makalla anataja, itakuwa public copy ya kwanza tutaipeleka kwa vyombo vya habari ili vichapishe vitangaze, lakini mtamwona CPA Amos Makalla akitoa orodha ya wabunge na wawakilishi katika majimbo yetu yote ya Tanzania bara na visiwani. Kule Zanzibar tuna majimbo kama 50. Sawa? Sio na wasiwasi. Leo zege hailali. Itatoka tu tena si muda mrefu. Sawa? Mtapata hiyo list yote, watu wakapambana. Lakini nachotaka kuambia ni kwamba chama kimefikiria kwa upana zaidi. Itajaribu kutoa fursa kwa makada wengi walioomba ili wakahukumiwe ama wakajadiliwe kwa wananchi ama wanachama wetu katika maeneo husika. Sasa kama umefanya vizuri wewe mbunge ulikuwepo, basi utavuna mazuri, na kama utakuwa hujafanya vizuri makada wetu kwa atakuhukumu, na hiyo itakuwa imekustahikia kupata hiyo adhabu.
Mimi naitwa Dani Kabongo, mwandishi wa habari, nafanya Icon TV.
Naam. Yeah.
Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali langu la kwanza, Naifahamu Zanzibar kwa miaka mingi pia sana.
Naam.
Tunazifahamu siasa za Zanzibar.
Ndio.
Kuzifahamu sio kwa kuishi huko, kwa maana kwamba kwa kuziona kwa kile ambacho kimekuwa zinaendelea kwa miaka hiyo yote.
Ndio. Na kwa kuzisoma. Ndio.
Na tumeona the way ambavyo CCM walikuwa wakipambana kipindi hiko na mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini inapofika kipindi cha uchaguzi tumekuwa tukiona baadhi ya matukio mengi sana ambayo huenda akawa sio mazuri pia yakiwa yanatokea kipindi hiko na mpaka sasa hivi tulikuwa tukiyashuhudia hayo mambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nataka nijue kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu wote ni Watanzania na mwisho wa siku tunaenda kupiga kura, tunataka kwamba anayechaguliwa amechaguliwa, lakini mwisho wa siku ule usalama wa watu wetu waweze pia kutoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmejiandaje kuhakikisha kwamba usalama wa raia, lakini pia yale ambayo yalikuwa yakitokea nyuma tangu kipindi ambacho CCM inapambana na CUF mpaka sasa hivi CCM inapambana na ACT, ili tusiweze kuyaona yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kila siku.
Ndio. Ndio.
Baada ya uchaguzi tunashuhudia, sio tunasikia tu kwamba sio kuna watu wamefariki, sio kuna watu sio wamepigwa, sio kuna watu hiki na hiki. Hilo swali langu la kwanza, mmejiandaje kwenye huo upande? Lakini swali langu la pili, uzuri ni mwenezi. Sisi ni waandishi wa habari, lakini ni watu ambao kuna wakati mwingine tukipata nafasi ya kukutana na nyinyi tunakiwakilisha kitu ambacho Watanzania ndicho ambacho wanakuwa wanakizungumza, tunawasikia wao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawakilisha kile ambacho wao wanakisema kule mitaani kwetu kwa ujumla.
Ndio. Nakusikia. Ndio.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya uteuzi wa kuweza kumchagua rais, mgombea urais kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia upande wa Tanzania kule upande wa visiwani, kuna watu wengine wanazungumza, wanakuambia CCM wamevunja katiba yao wenyewe, CCM wamefanya hivi na hivi, hawakutoa fursa kwamba mgombea wa urais kwa mfano Rais Mwinyi, kwa kuna watu wengine ambao walikuwa wanataka kugombea nafasi wakawapa nafasi pia na wenyewe wafanye nini, waingie kwenye hicho kinyang'anyiro.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka kujua hapa na unazungumziaje kwenye huu upande? Kuna watu bado wanaona kama sio kitu sahihi ambayo Chama cha Mapinduzi pia kimekifanya. Walikuwa wanatamani waone kama ulivyokuwa mchakato huu wa bunge ulivyokuwa sasa hivi, wamuone Rais Mwinyi pia na yeye mwenyewe anaingia kwenye hicho kinyang'anyiro, Rais Samia pia na yeye mwenyewe anaingia kwenye hicho kinyang'anyiro, ili wajumbe waende wakafanya ule uteuzi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka nijue hapa.
Haya, masuala yako mazuri, lakini ana maelezo mengi, labda kwa ufupi tu kwamba sisi amani ya Watanzania ni muhimu kuliko hata vyama vyetu. Kwanza ufahamu kikubwa, watu kutokubali kufuata sheria. Nchi yetu hii inaongozwa na sheria. Kwa mfano, tuje kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018, ibara ya 15 ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inasema hivi kwamba kila chama, maana uchaguzi ni mchakato mpaka kufikia hatua kupiga kura. Kila chama ukifika wakati wa kuandikisha kitawakilishwa na wakala wake itakayemteua wenyewe, we bwana nenda kasimamie. Unanifahamu? Lakini ukisoma sheria ya Tume ya Uchaguzi ibara ya 12 kifungu kidogo cha A na B na C kinasema, kinamtaja sifa ya huyo anayetaka kuandikishwa. Kwa mfano, inakwambia ili uandikishwe unatakiwa uwe na umri wa miaka 18. Sasa tunakubaliana uwe Mtanzania, maana usipiga kura kama si Mtanzania, sawa? Uwe na akili timamu, si mwendawazimu, sawa? Uwe umetimiza masharti ya kuishi kwenye jimbo ama shehia ile husika isiyozidi ama isiyopungua miezi 36. Maana yake ni nini? Uwe umekaa miaka 3 mfululizo. Unanifahamu? Sasa leo mtu anakuja pale katika eneo, sifa hii moja anakuwa hana, hajakaa ile miezi, siku ile ana mwaka mmoja tu pale ama ana miaka 2. Yule mwenyekiti wa serikali za mtaa huku mnamwita, sawa, hamjui ama katika listi yake hajatimiza yale masharti. Na yule mwenyekiti wa serikali za mtaa kule kwetu tunaita share, ni sehemu ya tume yenyewe. Anasema wewe kweli mimi nakujua, lakini kutokana na sheria hii wewe rudi kule ambapo ulipoishi uliotimiza hizi sifa za ukazi. Unanifahamu? Na bahati nzuri, mfano mzuri tu nitakupeni, na mtapokuwa mnarusha kwenye hivi vyombo vingine waseme. Kwa mfano, yeye mwenyewe makamu wa kwanza wa rais ni mgombea wa rais. Yeye mwenyewe ameenda kujiandikisha, kuna eneo linaitwa Mpendae. Mpendae ndipo alikuwa anaishi zamani. Lakini alipochaguliwa makamo, kwanza aliishi eneo la moja linaitwa Kikwajuni pale. Sawa? Pale hajatimiza huo umri, na haya maneno kasema mwenyewe. Mkitafuta kwenye ile video zake wakati anahojiwa alipojiandikisha akasema kwa nini kaja kujiandikisha Mpendae? Akahamia eneo moja linaitwa Mbweni.
Alipangiwa nyumba na serikali. Kule pia hajakamilisha, alirudi pale ambapo ametimiza masharti na akaandikishwa na akasema mimi nimerudi hapa kutokana hapa ndipo nilipoishi. Pale kuna eneo moja Mpendani linaitwa Kwambuku. Sawa, akaandikishwa akapata sifa. Kule sifa zilikuwa zinamkataa, akaandikishwa is the first time. Na bahati mbaya kwamba hili hamwezi sana kulioji kwamba miaka yote huyu bwana amekuwa katibu mkuu, amekuwa kiongozi DPP, amekuwa paka mwanasheria mkuu, hajawahi kupiga kura hata mara moja. Ndio kwanza mara ile anaona umuhimu wa kupiga kura kwa kuwa anagombea urais. Ndio maana tukamwambia hata wenzetu ACT, huyu bwana hajawahi kumuunga mkono hata Mwalimu Seif wakati huo. Maana hajawahi kupiga kura. Siku zote anatoa excuse tu, nilikuwa niko wapi, niko wapi. Basi tunafanya uchaguzi wa awamu ya sita hizi. Kila siku wanakuwa hupo. Hilo tuliacha, utajua na wenyewe na ACT. Kwa maana hiyo nachotaka kusema kwamba ukisoma hiyo ibara ya 15 inatutaka tuwakilishwe na mawakala. Kama wewe una wakala wako umemteua akasimamia uandikishaji na sheria unazipata. Sasa wewe unakuja kwa mfano unalazimisha uandikishwe, sheria inakukataa, ndio hapo kunatokea vurugu. Lakini kama unapata sheria haina kama wengine atakuja atakwambia nakuja mimi Masai, nakuja kuandikisha na kitambulisho changu cha Mzanzibari. Anasema huyu Masai huyu bwana asiandikishwe. Wakati ukisoma sheria tangu mwaka 1985, sheria ile mtombo wa Mzanzibari ikafanywa mabadiliko 20 nadhani na 13 kama 14. Shafahamu, ikasema hivi kwamba mwenye haki ya kupata zeni ya nini Mzanzibari mkazi, maana ili uandikishwe moja sifa na Zanzibar ID mkazi. Ikasema vipi? Mzanzibari yoyote aliyezaliwa Zanzibar aliyetimiza umri wa miaka 18 ana haki ya kupata zeni ID, sawa? Lakini na Mtanzania yoyote aliyoishi Zanzibar miaka 10 mfululizo ana haki ya kupata zeni, kwa sababu kile si kitambulisho cha raia, kile kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Sote si raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kama kisiwa, kama mifumo wenzetu Hong Kong, Macau, sawa, kisiwa ni kidogo, lazima kuwe na protection maalum ya kulimiti watu. Ndio maana tunaoishi kule Zanzibar tuna kitambulisho kinaitwa Zeni ID, Mzanzibari mkaazi. Na ili upate hicho umekaa, kwa mfano kwa ndugu zetu wenyewe Tanzania bara, uwe umekaa Zanzibar miaka 10 mfululizo unapewa. Sasa leo anakuja Masai na shuka lake. Masai kakaa zaidi ya miaka 30 pale Zanzibar. Kama mnakumbuka tangu miaka 90 ndio tulianza kuja utalii Zanzibar. Tulikuwa na hoteli kama zile za Mawimbini, tulianza nazo na Venta Club kule wapi? Kiwengwa. Sasa yule leo anakuja kishakaa zaidi ya miaka 30 40. Kwa kuwa Masai tu, naambia huyu si huyu. Wakati sheria na sheria anamjua, kakaa miezi hiyo, na kwa mujibu wa sheria kapita zaidi ya miaka 10 mfululizo. Huyu mtu unamnyima vipi? Hapo ndo wenzetu wanaanza, oh, vitambulisho wanapewa watu sio, wanapewa Masai. Masai ni sehemu ya makabila takriban 40 na ngapi ya Watanzania. Kweli si kweli? Sasa mjue wenzetu wamejaa ule ubaguzi, wanamwona haki hapana. Kile kitambulisho na haki mtu anakitimia na kupiga kura. Kwa maana kusema ibara hiyo umefahamu, inakuelezea katika uandikishaji. Tutoke kwenye ibara hiyo sasa. Twende ibara ya 75. Ibara ya 75 inaeleza mchakato mzima wa kupiga kura Zanzibar, kwamba vituo vilivyotumika kuandikisha kupiga kura ndivyo vituo vitatumika kuhesabu na kutangaza matokeo, si ndio? Na kila kituo kitawakilishwa na wakala wake, kila chama. Na utaratibu vipi unapiga kura? Unakwenda na kitambulisho chako cha kura, unataja jina, mimi Ismail, mimi Joseph, mimi David, sawa? Mawakala wote wale koko pale wana daftari, tena wana picha za rangi. Kila mtu anaangalia David, anaangalia kwenye daftari lake, si ndio? Kitambulisho namba ngapi, anataja, anakuwa na wewe umo. Unakwenda kwa PO au assistant PO, anakuchania karatasi ya kura, unakwenda peke yako, unatiki, unakuja kwenye transparent box limewekwa katikati, unatumbukiza kura yako, unachovya wino, unatoka. Unataka transparent gani? Kila chama ina daftari lake na wakala wake. Ukimaliza mchakato mzima wa kupiga kura, kura zote zile zinamiminwa pale, watu wote wamezunguka, zinahesabiwa kura zipi halali, zipi zilizoharibika, na kila chama kwa maana mgombea wake.
Kapata kura ngapi? Maana pale kuna kwa mfano kule Zanzibar tuna chaguzi tano si. Tuna boksi la rais wa Zanzibar, boksi la rais wa Jamhuri ya Muungano, mbunge, mwakilishi na diwani. Sawa? Kwa maana hiyo moja moja linahesabiwa, alafu kila chama kinachukua matokeo ya mgombea wake wa ubunge, uwakilishi, udiwani pamoja na rais. Kura za rais hazitangazwi kwenye kituo kimoja, kwa sababu mpaka zijumuishwe nchi nzima. Tunakuwa na senta moja pale tume ya kuchukua matokeo ya urais wote wawili. Kwa maana hata rais wa Jamhuri ya Muungano ndio maana unaona zinachelewa. Kwa sababu gani? Mpaka yatoke Zanzibar, sababu kote yaje huku makao makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi, sawa, ndiyo yatangazwe. Lakini kila wakala anakuwa kishajua mgombea wake katika kituo fulani kapata kura ngapi. Ya nini ulete zogo? Wewe una wakala wako ndio anarekodi taarifa zako, alafu chengine unaambiwa piga kura. Ukishapiga kura unatakiwa ukae mita 200. Unanifahamu sio? Pana hapo na kujibuni vizuri, muandike. Piga kura, ndio sheria inasema hivyo. Kaa mita 200. Ukishapiga ile kura yako, kakae mita 200 usubiri matokeo. Leo wewe unasajisha watu, bwana, tukalinde kura zetu, ukae kwenye kituo. Hivi watu wa ulinzi na usalama watakuacha? Wakati wewe anayelinda kura yako ni wakala wako aliyoko ndani. Wewe umeleta wakala wako. Haya ya nini? Kwa maana hiyo ni conclude swala lako kwamba tukifuata sheria hakuna uchaguzi utakuwa na machafuko. Uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Na sisi tumeapa kulinda amani. Sisi matokeo yote yatakayokuja kwetu sisi tunakubali, lakini tufuateni hizi taratibu, tusiitishe tume wala tusitengeze vitu havivyo. Kwa maana swala lako hili kwamba ili tu maintain peace and stability, tunatakiwa sisi wadau wa uchaguzi, vyama vya siasa, kuheshimu sheria za uchaguzi, lakini pia kuheshimu taratibu ambazo ziliwekwa kwa mujibu wa sheria. Swala lako la pili kwamba mitandaoni unasema CCM tumekiuka utaratibu. Labda mimi nikwambieni, kusoma ibara 100 inasema hivi: mkutano mkuu ndicho chombo cha mwisho cha uamuzi wa CCM. Lakini ukisoma ibara 12 inasema hivi kwamba mkutano mkuu, moja ya majukumu ya mkutano mkuu, kwanza hapa nikuelezeni vizuri, inawezekana hamjapata ufafanuzi mzuri. Mkutano mkuu wetu kuna vyombo viwili ndivyo vinavyoweza kuitisha mkutano mkuu. Mwenyekiti wa chama anaweza kuitisha mkutano mkuu muda wote, sawa, lakini theluthi mbili ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wanaweza kaitisha mkutano mkuu. Lakini pamoja na theluthi mbili hawa wanaweza kuitisha mkutano mkuu, ajenda ama majukumu ya mkutano mkuu zinabaki yale yale. Labda nikutajieni kazi za mkutano mkuu. Kazi ya mkutano mkuu kwanza ni kumchagua mwenyekiti wa chama na makamu wake wote wawili wa bara na visiwani. Kazi ya mkutano mkuu. Kazi ya mkutano mkuu, kazi yake kumchagua mgombea wa CCM kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya mkutano mkuu, kazi yake kufanya mabadiliko ya katiba. Sasa kama kuna mabadiliko yote ya katiba, haya ndio core functions za mkutano mkuu. Sawa. Ukiona mambo haya yamefanywa na kikao chengine chochote, sio mkutano mkuu, basi sema hapo katiba imekiukwa. Tulichokifanya ni nini? Kwanza ukisoma hiyo katiba yenyewe ya CCM, hakuna pahala ilisema kwamba mwezi wa 6 ndicho kitakuwa kikao cha uteuzi wa mgombea. Imesema tu kwamba mkutano mkuu, moja jukumu lake likifika kipindi karibu na uchaguzi, itateua jina la mgombea kwa tiketi ya CCM kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbusheni Jakaya Kikwete hapa tushampata mwezi wa 5, si mnakumbuka? Mwezi wa 5 mkutano mkuu ulikuwa mwezi wa 5 tukamchagua. Kwa maana hakuna lililokiukwa, lakini ukisoma kifungu cha 12 hicho ninachokutajia inasema hivi kwamba mkutano mkuu una mamlaka ya kukielekeza kikao chochote cha CCM, sawa, kifanyike. Na ilitokea nini? Tulienda kwenye mkutano ule, tulikuwa na ajenda kama 5. Tulikuwa na ajenda ya kwanza ya kumchagua makamu mwenyekiti bara, kama mtakumbuka mzee Abrahaman Omar Kinana alistaafu, sawa. Tukawa na kazi ya ajenda ya kwanza kumchagua makamu mwenyekiti bara.
Ajenda ya pili ilikuwa kusikiliza utekelezaji wa ilani wa serikali zetu zote mbili. Ajenda ya tatu ilikuwa kufanya mabadiliko ya kuongeza wajumbe wa kamati kuu. Kama mnakumbuka, tulikuwa na wajumbe watatu kutoka Zanzibar, watatu kutoka bara, ukiacha wale ambao wengine wanaingia kwa nafasi zao, tukaongeza wawili. Ikawa kuna ajenda ya kufanya mabadiliko ya katiba, kuongeza wajumbe watakaopiga kura za maoni, sawa. Lakini katika mkutano ule ulipokuwa unafanyika, na nyie washahidi waandishi mlikuwepo, baada ya kuonekana kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali zote mbili, wajumbe ambao wao kwa mujibu wa katiba wana mamlaka ya kuelekeza kikao chochote cha CCM kikae, wakasema kutokana na kazi nzuri, sisi wajumbe wa mkutano mkuu kwa pamoja tunaielekeza shafahamu halmashauri kuu ya taifa ikakae vikao vyote vya kikanuni, ili mtuletee leo leo hapa mgombea, ili tumalize leo swala la mgombea, ili tukane mkutano wetu wa mwezi wa 6 tutakwenda kuinadi ilani tu. Kosa liko wapi la CCM? Na kilichotokea ni nini? Ingelikuwa pale pale tukasema Samia ndo mgombea, hapana. Baada ya kutolewa hoja ile, kama mtakumbuka, mkutano mkuu ulisimama, mnakumbuka nadhani, ulihairishwa ili kupisha vikao hivyo vya kikanuni tukae, na ndo pale pale, bahati nzuri mimi mjumbe wa vikao, pale pale kakaa secretariat kwanza. Ilipomaliza secretariat ikapeleka kamati ya maadili ikakaa. Ilipomaliza kamati ya maadili ikakaa kamati kuu. Kamati kuu ilipomaliza ikaleta jina kwenye halmashauri kuu ya taifa, jina la Rais Samia Suluhu Hassan. Alafu halmashauri kuu ya taifa ndiyo ikapeleka jina kwenye mkutano mkuu. Tulibreak zaidi ya masaa 7. Kwa nini labda hoja inakuja kwa mgombea mmoja? Utamaduni wetu na nyewe mashahidi, tangu wakati wa Mzee Mkapa ndio tulipoanza mfumo wa vyama vingi, si ndio? Mzee Mkapa kipindi cha mwanzo aligombea na kina Kikwete na watu wengi tu, mnakumbuka. Lakini kipindi cha pili Mzee Mkapa aligombea na nani? Si alikuwa mgombea peke yake? Ndio utamaduni wetu. Na unapokuwa mgombea peke yako, utaratibu wote maana yake ni nini? Zile unasema fomu inapochukuliwa irandishwe huko mnapokuwa wengi ili kusikiliza maoni. Lakini anapokuwa mgombea mtu mmoja, kwa kuwa mkutano mkuu wajumbe kutoka pale wapo, hiyo fomu ilijazwa. Alitakiwa Samia ajaze fomu, alijaza, ikajadiliwa na vipengele vyote vilikaa. Sasa wewe una mgombea wako mmoja, si ndio? Na makada utamaduni wetu watu wanaujua. Kipindi cha pili mgombea tuliokuwa naye kama haumwi, hajaomba mwenyewe kupumzika, kafanya kazi vizuri, tunampa awamu ya pili. Na ndivyo kilichofanyika. Na bahati nzuri basi Samia kwenye vikao vyote vya kujadiliwa alikuwa anatoka. Vile vikao vya NEC haturuhusu tu waandishi wa habari. Ilipofika wakati wa NEC jina lake lilipoletwa, kikao kiliongozwa na Rais Mwinyi, yeye akatoka. Alipomaliza jina kwenda huko, na alipokuwa anajadiliwa Rais Mwinyi alitoka. Kikao cha kamati maalum ambayo inatakiwa ikawe mwanzo ya Zanzibar kikasimamiwa na makamu wa pili wa rais, mjumbe wa kamati kuu, mpaka tukamaliza. Kwa maana hiyo rais wa Zanzibar mchakato wake unaishia kwenye halmashauri kuu ya taifa, ndicho kikao chake cha uteuzi. Kwenye mkutano mkuu linapelekwa jina tu kwa kupata baraka, lakini kwenye mkutano mkuu anayepigwa kura ni rais ama mgombea anaogombea kwa tiketi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndivyo ilipotokea. Bahati mbaya sana, waandishi wa habari walikuwa si waaminifu, wakakata kipande cha Job Lusinde anatoa hoja ya kumtaka Mama Samia aondoke. Pale tulikuwa tuna mjadala wa kujadili nini utekelezaji wa ilani. Alizungumza yule nani Kibajaji, akazungumza mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma Adam Kimbisa, akazungumza Machano Osman Saidi, akazungumza mzee Mbero mmoja kutoka kaskazini Pemba, akamalizia na ule dada baadaye. Mwisho ndo akatoa hoja sasa kwamba baada ya michango ilivyokuwa tumalize leo leo uteuzi, na mkutano ukasimama, tukakaa vikao vyote. Sasa wakuuliza wao wanasema mchakato sisi tumeuharibu wapi? Kama vikao vya kikanuni vyote sisi tulikaa na mimi ni mjumbe. Na bahati nzuri ilipofika wakati sasa ajenda ya kumchagua ama kumpigia kura mgombea, Mama Samia mlimuona aliinuka na alikuwa anasema sasa kwamba sasa umefika wakati wa uchaguzi, mimi niondoke kabla katibu mkuu hajaniambia nitoke, au sio?
Mliona na Mama Samia alitoka akajadiliwa na kikao kakiendesha Rais Mwinyi. Kuna watu nikwambieni, hulka yao ni kuviza tu mambo ama onekane tu mtu anasema sawa. Kwa maana niliwahi kusema pale kwamba unajua sisi wengine level yetu sio kuwajibu watu kama ambao mtu kaja kachupia tu gari sababu hajui utaratibu. Hakuna kitu ambacho CCM kinachojali kama utaratibu. Na ndio maana yote mmekushuhudia na nyie mlikuwepo. Hivi mkutano mkuu nikuulizeni, hujasimama nyie? Tukaenda kukaa vikao vingine. Tukarudi tena kwenye mkutano mkuu. Sasa hiyo kanuni ipi iliyovunjwa? Sisi tuko tangu chipukizi cha maichi. Tushakuwa nyumbani, tukatoka tukapelekwa serikalini, tukarudi tena, tukapelekwa nje, tukarudi, tukarudishwa tena. Tunakijua utaratibu. Hakuna kitu ambacho sisi kinachozingatia utaratibu. Na inapotaka kufanya mabadiliko yote lazima ifuate taratibu. Juzi mmeona nyinyi. Kwani tulishindwa vipi pale halmashauri kuu ya taifa na kamati kuu? Tukasema tu tunaongeza tu ile kipengele, au sio? Kwa maana tutakavyoona inafaa. Tukasema hapana. Kwa mujibu wa katiba, wenye mamlaka ya kuongeza kupunguza kwenye katiba ni mkutano mkuu. Ikabidi tufanye mkutano mkuu wa mtandao. Kwa maana ndugu yangu nikwambie, yanayosemwa wanasema binadamu hawezi watu kusema, lakini utaratibu wote ni kuhakikishia umefuatwa. Na chengine leo hapa niseme kwamba kuna mtu mmoja hivi ambaye hata hiyo katiba yenyewe haijui. Unajua kwenye maisha kuna watu wana bahati tu kupoa poa vyeo hivi. Unasema Rais Samia muhula wake unamaliza 2025, si ndio? Nadhani alijaulizwa au kuna mtu angetaka kuuliza hilo baadaye. Sawa, niliseme kabisa. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania imemtaja rais ndiyo atakuwa na vipindi viwili vya uongozi. Kanionyesheni mipale imeandikwa kama makamu wa rais atakuwa na vipindi viwili. Katiba imempa limitation rais, rais atahudumu kwa vipindi. Kwa maana hiyo Rais Samia kaapa kuwa rais 2021, si ndio? Ndipo kaitwa rais. Huko nyuma alikuwa anaitwa nani? Makamu wa rais. Na katizameni katiba ya Jamhuri ya Muungano kuanzia utangulizi mpaka mwisho, kama kuna limitation ikaikuwa makamu wa rais. Kwa maana hiyo ni mtu ujinga tu kusema Rais Samia kakamilisha umri wake. Hakuna pahali ilipoandikwa kwamba makamu wa rais shafahamu atakoma umri wake labda kwa vipindi viwili. No, no, no. Rais ndo katajwa na katiba. Au uongo jamani? Nasema rais ndo kaambiwa rais atahudumu kwa vipindi viwili. Na jina la Rais Samia kaanza kuitwa Rais Samia 21, si ndio? Baada ya kifo cha Magufuli ndo akaapishwa. Na unaona, na tazameni, Rais Samia hakuambiwa tuosha kwa makamu wa rais, katiba imesema akifa rais wote akamata nafasi ya rais basi endelea. Hapana. Mlimsikia Mabeyo ule. Baada ya kifo cha Magufuli mlimsikia, ikabidi zifuatwe taratibu zote, akaapishwa kama rais na akafanyiwa gwaride ufahamu la utii. Na Mabeyo alisema laiti tusingefanya hivi ingelikuwa shida. Lazima ukiapishwa rais upate heshima zote ikiwemo moja nafasi yako ya amiri jeshi mkuu. Kwa maana Rais Samia aliapia nini pale wakati kishapa kwa makamu wa rais? Maana yake ni nini? Ametoka kwenye cheo cha tofauti na ameingia kwenye cheo chengine sasa cha rais. Na katiba yetu imesema hivyo, rais atahudumu kwa vipindi. Kwa maana Rais Samia kaanza kuitwa rais 21 ndo kawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.